Tukitaja issues ambazo zinazungumzwa sana kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, basi tutazungumzia vuta ni kuvute au beef kati ya Young Lunya dhidi ya Young Killer. Yes, Young Lunya tambo zimekuwa nyingi sana na tamba sana kwenye ngoma zake. This time around Young Killer akasema kwamba haiwezekani kukuacha ukitamba kila siku, acha na mimi nikujibu. Young Lunya amekuwa mtu wa kwanza, ameachia session, freestyle session, ikiwa ni namba 5. Amekuwa na utaratibu wa kuachia freestyle session mbalimbali, na katika freestyle session hiyo Young Lunya kuna vitu ambavyo amesikika akizungumza pia, na Young Killer akaamua kuingia studio na kurekodi session yake na yeye inaitwa Freestyle Session 6. Yes, Young Killer pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa waki rekodi hizi freestyle session na kuziachia kwenye digital platforms mbalimbali. And this time around hii freestyle session imekuwa ni maalum kwa ajili ya Young Lunya. Amemchana sana humo ndani, kamchana sana Young Lunya humo ndani. Sasa moja kati ya watu ambao wamependa kile ambacho kinaendelea ni Harmonize, Konde Boy, Jesh. Kwa upande wa Harmonize bwana, amevutiwa na hii vuta nikuvute, hii beef, majibizano haya kupitia ngoma kati ya Young Killer dhidi ya Young Lunya. Kupitia Instagram account yake kwenye Insta story pale, Harmonize ameshare screenshot za ngoma hizo kutokea huko YouTube. Ameanza kuposti hii ya Young Lunya Freestyle Session 5 na kuandika kwamba akeka emoji, akeka hadi linki kabisa kama ana promote ngoma, afu akeka emoji ya kama mtu fulani ambaye amevurugwa akili sana kwa kile ambacho kinaendelea. Alafu inayofuata akaposti ya Young Killer Freestyle Session 6 na kuweka pia link hivyo hivyo, akeka emoji kama vile na mtu ambaye anashangaa kinachoendelea kwamba mbona balaa hili, alafu juu akaandika kwamba let's go, sema kimeumana. Umeelewa? Hiyo ilikuwa ni post ya pili ya Harmonize. Post ya tatu Harmonize akawa ameandika kwamba TZ Hip Hop stand up, love to see this. Akaweka screenshot ya Young Killer, ya ngoma ya Young Killer, lakini pia ngoma ya Young Lunya. Na post ya mwisho Harmonize ameposti link na kuandika kwamba mimi ni Team Lunya mjue. So akawa ameposti posta yenyewe tu hiyo ya Young Lunya kupitia Insta story yake. So Harmonize amepick side kwamba yeye kwa upande wake anamkubali sana Lunya kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Yeye yupo team Lunya, hayupo team Msodoki. Niambie wewe upo timu gani? Timu Lunya au timu Msodoki? Mimi kwa upande wangu I don't know. I have nothing to say about this. I don't know. Siko upande wowote. Mimi nasikiliza tu muziki mzuri. Wanachangamsha genge, wanachangamsha muziki wa hip hop. Sasa hivi imekuwa inazungumziwa pia hizi beef. Yes, Bongo Flava tayari kuna mambo wanarushiana rushiana huko, na wao wana hip hop wamekuja na la kwao. Hili hapa sasa hivi kati ya Young Lunya dhidi ya Young Killer Msodoki. Nani atawini katika battle hii? Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.